Wala bakteria wa aina yoyote, yanatokana na nafsi. Ukiwa na amani, faida nyingine unayoipata ni physical health, unakuwa na afya nzuri. Sababu huna mawazo, unapata usingizi mzuri. Wataalamu wanasema better sleep. Biblia inasema unalala kama mtoto mchanga, yani huna wasiwasi. Umeshamtukuza Mungu pale, umepiga magoti, umeomba. Yaani ukiingia tu kitandani umelala. Huna wasiwasi. Lakini sasa wewe kama huna amani, hivi unajua kuna mtu akiamka tu ndo halali tena. Yaani na kabla ya kulala anamwambia Mungu kabisa, Mungu, naomba kisitokee kitu chochote cha kuniamsha. Baba anajua akiamka hata kama ni saa 7 ndo basi. Unakuta mtu huyo yuko kwenye nyumba ina choo ndani. Unaweza kwenda hata chooni umefumba macho tu. Lakini akirudi usingizi tena hamna. Anaanza linapita hili, pita hili. Nilikerwa na yule, nilifeli pale. Nilishindwa hapa. Mpaka kuna kucha. Na asilimia ya watu wengi wako hivyo. Akiamka kama ni saa 8 saa 9 basi ndo nitolee. Amani hamna, yani vinakuja sasa. Ulikuwa umetulia? Ndio vinakuja sasa, ndio wasema ile kuhesabu kenchi. Sasa nyumba za siku hizi nyingi hazina kenchi. Hata sisi baadaye tukizuia hapa, tukiziba hapa itakuwa kenchi hamna. Lakini mtu vinapita vitu kwenye mawazo yake. Lakini mwenye amani unaweza kukuta mtu yuko kijijini huko, choo kiko mita 50. Ili kuzuia harufu, kama kwetu vyoo wanajenga shambani huko, shambani. Shambani kule. Pita kanjia kwenye mahindi nini shambani kule ndio kuna choo. Lakini mtu huyo akiwa na amani unaweza kuona akaamka usiku. Tena unaweza kukuta mvua inanyesha. Anajifunika karatasi za nailoni ndio zilikuwa maarufu zamani. Au ana kakanga kake. Na atajifunika tu aidha karatasi au kanga, yani hatachukua mwavuli usiku. Na mvua inamdondokea ataenda, atarudi. Akikaa kidogo tu amelala. Sana amani. Wewe usio na amani, choo unacho muhunda. Ukirudi unakulala. Linapita hili, linapita. Moyo unauma. Moyo unafanyaje? Unapanga mipango, alafu unajijibu mwenyewe kwamba haitawezekana. Mwishowe unaanza kunyongonyea, kisukari, kisukari, pressure, pressure. Mara mtu unakuwa mgonjwa. Na unajua kwa mfano nini watu wa figo, kuna ambao wanaumwa tu kawaida, labda sijui ni nini mambo yameenda nini na umri na nini ameumwa. Lakini wataalamu, mimi sio daktari, mimi nimesema ni mchumi, mimi sio daktari, lakini wataalamu wanasema mara nyingi mtu akiwa na sukari na BP alafu asizitibu, na zinavyoendelea mwisho wake ndo nini? Zinazaa nini tena. Na kawaida inaanzaga moja, inaenda inaenda, baadaye ishafika na ya pili tena. Si ndio hii ni pafu. Ishafika na ya pili tena pafu ndo hivyo sasa. Lakini wanakuambia kisukari na pressure vikiambatana pamoja, baadaye mtu anauma nini? Mapafu. Yaani ikienda. Lakini sukari inaweza kukupata bahati mbaya. Pressure sio bahati mbaya. Yaani ndio ukweli. Pressure unaitengeneza wewe. Aidha kwa kutoridhika, kwa kuogopa vitu, au wanasema overthinking, unawaza sana yani, au kwa kutafuta majibu ya matatizo ambayo unakutana nayo. Inaenda inaenda, ukiwa mdogo hivi inakuwa hamna tu, yani moyo unadunda alafu Umri unavyokuwa mkubwa, lakini sisi over 45 unaendelea huko mbele, alafu ndo umelimbikiza mambo hivyo. Tayari. Tayari. Unakuta sasa ndo unabaki sasa nyumbani, watu hawana amani kwa ajili yako. Mtoto akidondosha kikombe, tumemsha alikuwa amepumzika. Lakini pressure nyingi tunazitengeneza. Yaani huo ndio ukweli. Yaani kwenye pressure hapo mnaanza kuhurumiana wala nini. Kisukari mtu anaweza kumpata. Kwa bahati mbaya tu ameshindwa, yaani kwa bahati mbaya. Lakini pressure. Hata ukisikia kwamba unajua kwenye familia yetu wote walipata pressure, ujue kuna sababu ambayo mwalimu asubuhi ametufundisha. Kuna vitu mmeambukizana kiukoo. Kwa hiyo kama kwenye familia yenu wote ni pressure, kuna vitu mmeambukizana kiukoo. Lakini kwa kawaida pressure haiji tu, ina sababu zake. Sana hizo sababu zinazuilika. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Endelea. Naenda kumaliza, wala usio na wasiwasi. Najua bwana jitahidi kukimbia kimbia. Huwa sipendi kukwaza watu kwa muda. Lakini siku nyingine mkiniruhusu tena kusimama hapa, mwanze kuminimize kuanzia chini. Lakini chini mnawaacha wanajiachia. Ikija wakati wa neno muda wako umeisha. Jamani, natania tu. Endelea, tunakaribia kumaliza. Wala msijali kabisa. Kwa hiyo amani inatakiwa tuitafute, tuhakikishe hatuna migogoro ya ndani. Lazima tuweke mfumo bora wa maisha. Ukiweka mfumo bora wa maisha unakupa kinga ya wewe kutoingia katika mambo ya pressure na nini. Unapata amani. Mapigano ya ndani kwa ndani, ndani yako kutwa nzima ndani ya nafsi vitu vina nani? Inakuchosha. Inachosha nafsi, inachosha moyo. Matokeo yake usipogundua mapema unakuta umeharibikiwa. Ukigundua mapema sasa unafanya ile bidii ya kuisaka amani. Amani inanyofoa ule uchovu. Yaani unajitengeneza upya. Lakini faida nyingine ni mahusiano mazuri na watu. Good relationship in the society. Unakuwa na mahusiano mazuri na watu. Unajua mtu ambaye ana amani ndani. Biblia inasema upole wenu unajulikana mbele za watu. Kama nilivyosema, neno la Mungu linazungumza kiroho na kikawaida. Upole wenu unasema, Biblia inasema upole wenu unajulikana mbele za watu. Upole wenu unajulikana na Mungu. Ha? Na inasema Bwana yu karibu. Wengi huwa tunakimbilia Bwana yu karibu katika kuja kwake mara ya pili. Ni hiyo, lakini na karibu yako. Bwana yuko karibu, hayuko mbali. Yeye amesema jitieni nira yangu mjifunze Bwana, mimi ni mpole wa moyo. Yupo karibu. Kwa hiyo ukiona mambo yanaanza, kwa sababu tuko katika dunia ambayo ina changamoto nyingi, na kubwa ni zaidi ni za kipato. Huo ndio ukweli, sijui kwenye kanisa hili. Lakini changamoto kubwa ni za kipato. Tunaishi maisha fulani hivi. Kama saa hizi si ndio watoto wanakaribia kufungua shule, ukinifunua moyo hapa, usipokuwa tayari ndo magonjwa yenyewe.
Ndio unaanza kupiga mahesabu. Kule kwa masista. Na wengine wanakukumbusha. Baba fulani. Unakuwa na magrupu ya shule eti. Kumbuka lakini kuna hela ilikuwa bado, afu kuna ya muhula huu. Ili ukipiga mahesabu. Sio mchezo. Wafanya kazi kuna kitu tunaita nini ile ya kabla ya mshahara? Salary advance. Unaichota kule. Unakuta bado haitoshi. Lakini bado hutakiwi kukosa nini? Amani. Kwa sababu kwenye kuwa na amani ndio utakapopata majibu. Ndio utafikiria vizuri, utapata cha kufanya. Yaani hata kama ni yule wanasema your destiny helper, yule mtu ambaye Mungu amemwandaa ili kupitia katika hilo tatizo akupe wewe, ukiwa umetulia ndio unamuona yule yule moja kwa moja. Unaweza hata kumuona kwenye njozi kabisa. Na ukienda ukimwambia una solve. Lakini kama akili inarukaruka hivi, mimi nakwambia hivi, unaonywa tu kidogo hapa kanisani tayari tufatafata. Unaanza kutengeneza watu ambao hujui kabisa maisha yao. Mbona fulani yeye si nimefanya kama fulani? Kwa sababu umemuona kama Yesu yuko mbali. Aha. Kwa hiyo lazima uwe na mipaka katika mambo yako. Unajiwekea mipaka kabisa kwamba hapa mimi sitakiwi kuvuka ili nisije nikaipoteza amani yangu. Nimekutana sijui na nini, lakini hapa sitakiwi kuvuka. Unatakiwa uwe na mtu ambaye huna, sio kwamba umejiandaa kujitetea. Yaani lolote unalolipata ujue limekuja kwako, ulitafutie majibu. Lakini sio kutafuta mahali pa kujitetea. Ingekuwa hivi ningeweza, singekuwa hivi ningeweza. Hapana. Tumeambiwa tufanye bidii kutafuta amani. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kuridhika, lazima uwe mtu wa kujitahadhari hata katika usemi. Wakati mwingine unaharibu mwenyewe katika usemi wako. Mtu mmoja akasema kwamba watu wanasema shetani ni likubwa, lakini yeye alimtemu shetani kama ni nchi, alizihesabu sijui ni 6 hapa begani mpaka sikioni. Kwa yeye anakuwa tu anakucheki. Ukitempa tu anakunongoneza. Kwa nini nakuchezee bwana? Na wewe unajiuliza, unajijibu, hivi amenidhalilisha? Kudhalilisha kabisa. Na ndio maana watu wengi wanasema ukisingizia kwamba shetani alinipitia. Kama shetani atakuuliza nilikuwa nimevaa nini nilikupitia, tunaenda wapi? Sababu yeye yupo tu anaangalia mawazo yako, anacheza nayo. Jambo kuu la kujifunza hapo ni kwamba ni muhimu amani yako ya ndani ikubadilishe wewe kuwa mtu yule ambaye una uwezo wa kuhandle vitu kwa uangalifu. Yaani fikia katika sehemu ambayo likitokea lolote wewe unasimama imara, halikutoi kwenye uwepo wa Bwana. Iwe gharika, iwe aina zote za shida, dhiki, adha, nini, uwezo kuhandle. Sasa tunaenda kumalizia kipengele cha mwisho, ni faida za amani kanisani. Hata tulikuwa tunaongelea wewe binafsi. Amani ikiwepo kanisani inasababisha umoja. Watu mnaaminiana, mnachukuliana.
Yaani mtu anajisikia vizuri akiwepo kanisani, anajisikia vizuri akiwa na mpendwa mwenzake, anajisikia vizuri fulani akihudumu, anajisikia vizuri akihudumu mwenyewe. Na kwa maana hiyo Roho Mtakatifu anashuka mahali kama hapo. Ushirikiano kati ya viongozi na waumini wa kawaida. Kila mtu kusimama kwenye nafasi yake. Unajua sasa hivi tuko katika kanisa ambalo Pentecost mara nyingi si wote tunasema tuna roho, tunaongozwa. Kwa hiyo watu mpaka wanaingilia vitu, wanapindukia. Heshima ile kwa viongozi hamna. Mtu jana anapindukia, anajifanya anajua. Lakini ungewaona viongozi wa kule kwenye dini kubwa. Kwanza na kiti chake hapa. Hicho kiti hata kama anaenda kuongeza kozi kinafunikwa. Sawa. Ana mlango wake. Mtumishi ana mlango wake. Akiingia anaingia na msafara. Shafungua kitabu cha tenzi anaimba. Na asubiri mwambie kwamba tuamke kama tunavyolazimishana na Pentecost. Ndio mkisikia tu pale anaweza tu hata kufanya Yesu, wote mnafanya. Sababu na zile nyimbo mnakuwa kuna utaratibu zinakuwepo. Tunaimba wimbo fulani, wimbo fulani, wimbo fulani. Kwa hiyo mnakuwa mshajua wimbo wa kwanza ni wimbo fulani. Unaunga watu aliniita njoo, raha yuko kwangu ni nani. Lakini sasa sisi tumepewa uhuru katika Bwana. Tunautumia vibaya, ndio unapotuondolea amani sasa. Sababu kama unatumia vibaya uhuru ambao Mungu amewapaka mafuta, maana utakwazika tu. Ukikwazika amani tena inakuwepo? Hamna. Lakini pia inatupa uhuru wa kuabudu. Kama kuna amani kati ya watu ndani ya kanisa, uhuru wa kuabudu unakuwepo. Yaani mtu hujishtukii kwamba sasa sijui nitafikiriwaje. Nakumbuka niliposimama hapa mara ya kwanza niliwaambia wakati naimbisha pambio. Nikasema nilikuwa najiweka sawa nione mnanitizamaje, maana nilikuwa mara ya kwanza. Okay, hujajua hawa watu wanapenda nini? Lakini sasa hizi nimeshajua. Sasa mwanzo nilikuwa najiuliza, kwanza mchungaji hapa anaongea kwa taratibu. Yaani hana makelele. Naona. Lakini nikaja nikagundua kumbe hazuii. Yeye ndivyo alivyopewa, lakini yule anayetumia nguvu afanyeje? Amzuii. Najua okay sawa. Lakini kama unaweza ukaja hapa kufanya kitu, tunashangaa. Tunashangaa. Kwa mfano siku hizi kuna watu wanaimbaga nyimbo. Unajua mimi waimbaji nawafuatilia sana sababu mimi ni mwimbaji. Kuna watu wanaimbaga nyimbo. Anachukua toni ya fulani hivi ya wimbo fulani hivi, huenda hata wimbo wanaimba matusi. Yeye anaichukua ile toni kama ilivyo, anabadilisha maneno tu. Lakini kanisani kwake anaimba kama kawaida. Lakini akikurupuka akaja kama hapa. Na kama kuna watu wakali. Mimi nakumbuka wakati ndo bado Dodoma pale AGT mjini pale karibu na General Hospital. Akaja mtumishi mmoja kutoka Morogoro. Mimi ni mwimbaji na nini? Sema yule anayeongoza ibada akasema basi tunakupa nafasi mtumishi utuimbie wimbo mmoja. Sasa kaimba ule wimbo wa nani wa malaika huyo. Ndio amebadilisha matia maneno sasa. Bwana Yesu nakupenda. Kabla hajafikia chorus.
Nasema si moja, anasema stop. Yaani kabla hata wachungaji hawajasema chochote. Nikasema mtumishi ubarikiwe sana, huu wimbo sisi hapa hautubariki. Kakae. Lakini kwa sababu gani? Hakuchunguza ile kanisa la aina gani. Kwao ina maana naimba watu wanashangilia, na vigelegele, akajua nikiimba na hapa. Lakini kumbe tofauti. Kwa hiyo lazima kila kitu ukifanya kwa utaratibu ili uweze kuitunza amani ulio nayo. Kipengele cha mwisho kabisa. Naomba unisomee mstari wetu wa mwisho ni Warumi 12:18. Msomaji wangu somee Warumi 12:18.
Warumi 12 mstari wa 18, Biblia inasema kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Amen.
Amina. Mkae katika amani na watu wote. Bado anasisitiza watu wote. Kwa hiyo kama unachagua ukanae kwa amani, waafwa watu wote. Inatakiwa kanisani pale mahali ambapo watu wakija wanaponywa majeraha ya moyo, wanavikwa silaha za kivita za kiroho, wanahudumu kwa uhuru na kujihakikishia kabisa kwamba wanaenda mbinguni, kwamba kama yamkini uwe na amani na watu wote. Kwa hiyo wapendwa, hii nazungumza nikiwa serious leo kwa sababu najua ni vitu ambavyo vinatesa watu. Watu wanaishi maisha hayana uaminifu, hawaaminiani, hawapendani, hawafurahiani. Kwa hiyo unakuta hata maisha ya familia ni shida. Hivyo hujawahi kuona mtu ameshika Biblia anakuambia anaenda kanisani? Hapo watu wa hivyo. Sasa sijui kwenye kanisa hili, lakini makanisa mengine hapo. Yale makanisa yenye watu wengi, watu hao wakosekani. Hapa najua tunajuana. Kuna makanisa mtu hujulikani kabisa. Unajulikana baadhi kwenye zoni yako tu. Kama Zanzibar kwa mchungaji Kaganga, zoni ya kwangu ya Yerusalemu ya pale jeshini, kwenye zoni peke yake tulikuwa watu 70. Yaani hiyo ni zoni moja katika zoni 8. Ile kanisa la mtumishi pale Zanzibar. Kwa hiyo unakuta watu hamjuani. Kama hapa mnajuana. Leo ukifanya ujinga tu watu wanakuja kushtaki wazee wa kanisa. Hivi huonage watu mtu ameshika Biblia? Nikutana siku moja na mtumishi hapo, nilikuwa nimetoka mjini. Yuko na mke wake. Nilifurahi sana. Amebeba kamkoba, wako wanatembea, wametoka ibada ya Ijumaa. Nikajua nikasema yes. Lakini baadhi ya watumishi sasa, ukimwona ameshika Biblia hivi, alafu kuna kamama kanakimbia kimbia, nitakuacha. Ujue ndo mke wake. Mnazubazuba tu, mnazubazuba. Tutachelewa ibada. Anashindwa kujua kwamba yule mama aliamka akakisha watoto. Ha? Akawaandalia uji. Na wanaume wengine ni mabwanyenye nyumbani, hata kunyosha nguo alinyoshi wakati wala huwezi kukatika mkono. Akakunyoshea na wewe nguo zako. Akininyoshea tu anatundika nguo kwenye mwili, yeye ndo ana makosa sasa. Anaenda anamkimbiza. Nataka nikwambie ibada inakuwa imeshaharibika. Yule dogo akaimba akasema ibada inaanzia wapi? Ibada inakuwa imeshaharibika. Utakuja hapa utapanua panua midomo hapa, lakini hamna ibada. Sawa, ibada inatakiwa uhudumiwe wewe mwenyewe. Yaani kuna ule upako ambao unaweza ukawa unauhisi tu kwa sababu Mungu anahudumia kundi, lakini kumbe wewe wala haumo. Hapo watu haina hiyo. Ila ukimwona anatembea sasa taratibu, na mdada. Unajua hizo walisoma wote chuo. Mfanyakazi mwenzake huyo mkimbizi. Wanaenda wanajadili neno kabisa fresh. Lakini mke wake, nitakuacha oho. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo wapendwa, tujitahidi tuwe na amani. Amani ianzie kwenye mioyo yetu, lakini isambae katika watu waliotuzunguka. Ukiwa ni mtu mwenye amani, waliokuzunguka wanajisikia vizuri kuwa karibu na wewe. Sababu wanakuwa anaweza akakwambia kitu na ukamjibu vizuri na ukamshauri. Kwa hiyo inatakiwa tujitahidi sana tuwe na amani ambayo Bwana Yesu alituagiza tuwe nayo. Basi naomba tusimame kwa tunatafakari hayo tuliojifunza, kwa tunayatafakari na tukimshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye Bwana wa amani. Yeye ndiye anayetuwezesha sisi kupata amani. Sisi tu hatuwezi, isipokuwa yeye ndo anatuwezesha. Naomba utanipigia wimbo ambao tutakiri kwamba yeye ndo peke yake anastahili kuabudiwa. Unastahili kuabudiwa. Alafu nitamshukuru Mungu. Nitamkaribisha mzee kwa ajili ya kuja kumaliza. Unastahili kuabudiwa. Kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili, unastahili wewe. Unastahili wewe. Wewe Yesu.
Wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe, Mungu wa uzima. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana katika mchana wa leo. Tumejifunza, tumekula na kunywa kutoka mezani pako kwa kadri ambavyo Mungu alitujalia. Asante kwa umenitumia kama chombo. Asante kwa watumwa wako ambao walikuwepo mahali hapa kula mezani pako Bwana. Ni wewe ambaye umetulisha wala sio mwanadamu. Mungu umetenda. Tunaamini neno hili litakwenda kuwa msaada katika maisha yetu ya kila siku. Neno litatuwezesha kuishi maisha ya upya, ya kuweza kuwa na amani katika mazingira ya aina zote. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu katika maisha yetu. Saidia kanisa lako Bwana, watu waendelee kukujua wewe na kuendelea kutafuta amani yako. Maana neno lako nasema ni mpya kila siku asubuhi, tukajitahidi kuwa wapya kila itwapo leo. Tusione tumefika, bali muda wote Bwana tukutafakari na kutafuta wewe. Oh, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili wewe,
Unastahili kuwa,
unastahili wewe,
unastahili
unastahili wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili ewe Yesu
unastahili kuabudiwa.
kuabudiwa, unastahili.
Haleluya, haleluya. Mtumishi wa Mungu amefundisha kwa utulivu sana, na nafikiri kila mmoja ameweza kuelewa. Kama hauna amani ndani ya moyo wako, kuna kitu kinakukosesha amani, ni wakati wako sasa wa kutengeneza na Mungu wako ili amani yako ipate kurudi. Na ningeomba kama uko hapa na ndani ya moyo wako hauna amani, pita mbele tuombe pamoja, amani irudi. Hata msikilizaji wetu ambao uko kwenye mtandao, ambao umesikia ujumbe huu na ndani yako unaona kabisa hakuna amani, tutaenda kuomba pamoja. Hapo hapo ulipo nyumbani kwako, Yesu Kristo yupo na wewe. Hakuna umbali, Mungu yupo karibu. Amani ni kukosa amani ni mpango wa adui, sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kutupa amani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kama unaona hauna amani ndani yako, jua adui ameingia na anahitaji kung'olewa. Haleluya. Weka mikono yako juu, tunaenda kuomba. Haleluya. My God, my Lord, my Savior. Bwana, ninaomba rudisha amani iliyoibiwa ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu. Narejesha amani na furaha. Narejesha amani na furaha kwa jina la Yesu Kristo. I cast out evil spirit in the mighty name of Jesus. Navunja roho za giza, nang'oa katika jina la Yesu. Kwenye maeneo yote ya maisha, nang'oa nguvu za giza kwa jina la Yesu. Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kiuchumi, iwe ni kifamilia, kijamii, kwa jina la Yesu ninang'oa nguvu zote za giza kwa jina la Yesu. Narejesha amani Narejesha furaha, narejesha ushindi katika jina la Yesu. My God, my Lord, asante maana unatenda, unafanya katika jina la Yesu. Mchana wa leo narudisha amani yako kwa yule ndugu ambaye anatusikiza akiwa nyumbani, akiwa popote njiani, narudisha amani ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Shetani uliyeiba amani, kwa jina la Yesu na kuamuru achilia. Narudisha kila kitu ulichoiba kwa jina la Yesu. Ikiwa ni ugonjwa umeingizwa ndani ya mwili wake unamnyima amani, kwa jina la Yesu naamuru uzima ushuke kama radi, kama moto. Ugonjwa ukang'oke nawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni pressure au ni HIV au ni sukari au ni kansa, kwa jina la Yesu ninakausha ugonjwa ukauke kwa jina la Yesu, na amani yako ikarejee ndani ya watoto wako, ndani ya kanisa lako, ndani ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mwema, ninakushukuru kwa maana umetenda na umefanya kwa utukufu wa jina lako. Wote tuseme amina. Makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Amen, amen, amen. Basi wakati huu tunakaribia mwisho kabisa wa ibada yetu ya siku hii ya leo. Haleluya. Haleluya kanisa. Basi kama hakuna mwenye jambo lolote la ziada, naomba tusimame kwa miguu yetu, tutaenda kuomba baraka kwa pamoja wakati tunaenda kuelekea nyumbani. Amen. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana umekuwa pamoja nasi tangia tulipoingia katika malango haya. Tumeuona utukufu wako, tumeona baraka zako. Na hakika Bwana, tunarudisha utukufu na enzi na heshima kwako katika jina la Yesu Kristo. Asante maana kama vile tulivyokuja sivyo tulivyo tena, maana tumeona baraka zako, tumeona matendo yako makuu unayotenda. Asante Mwokozi, asante Mfalme. Baba, katika jina la Yesu, nina ombi langu sasa ukabariki kila mmoja anapoenda kuondoka hapa, baraka zako ziambatane pamoja naye, ulinzi na amani na furaha viambatane pamoja naye katika jina la Yesu. Naomba Mungu kamwatamie wiki hii likawe wiki ya ushindi, wiki ya baraka, wiki ya mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Kwa yeyote ambaye anaenda kufanya kazi ikafanikiwe katika jina la Yesu. Kila mwenye mawazo chanya yakafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya mapingamizi ya adui na yavunja na yangoa katika jina la Yesu. Kila aina ya migandamizo ya kuzimu na ikataa kwa jina la Yesu Kristo. Na wafungua watoto wako na kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Bwana, ninaomba malaika wako waende mbele yetu na nyuma yetu. Weka ulinzi wako Bwana wa mabwana, na wingu la utukufu wako Mungu wa majeshi lipate kutuongoza usiku na mchana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante maana Mungu unatenda. Asante maana unawatendea watoto wako. Asante maana unawalinda. Magonjwa kila aina nayapinga na yakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza nazikataa nazipinga kwa jina la Yesu Kristo. Ajali za barabarani nazikataa nazipinga kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni mtakatifu Bwana, achilia neema yako na kibali juu ya watoto wako, na achilia neema na kibali juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Kibali kwenye kazi, kibali kwenye biashara kwa jina la Yesu Kristo, apate kufanikiwa, wapate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Asante mwana Mungu aliye hai kwa upendo wako na baraka zako. Uinuliwe na utukuzwe Jehova. Wote tuseme amen. Uwe na wiki ya furaha na ya amani. Haleluya. Amen. Basi wakati tunatoka tutakuwa tukiimba wimbo huu. Furaha Furaha, furaha, furaha,